Mujambo tena marafiki wangu wenye wananifollow kwa WhatsApp, YouTube, Facebook na hata TikTok. Nimesema asante sana, Mungu aweze kuwabariki wenzangu. Nimefurahi sana kwa sababu mnanifollow. Hata mimi pia nitawafollow tu ili tuweze kusaidiana katika hili hali. Na pia lazima tukumbuke ya kwamba mwaka sasa inaisha, na venye sasa mwaka inaisha, lazima tuombe msamaha ili wakati ya mwaka ujao pia tuweze na mafanikio na tuweze kufurahia maisha ambaye Mungu ametuandalia. Na sasa ile kitu ningejaribu kuambia kwamba dhambi ndio tuchunge, kwa sababu kwa mfano mtu anakufanyia mazuri lakini wewe unamfanyia mabaya. Kumbuka ya kwamba ukifanyia mtu mabaya, yule mtu ambaye amekufanyia mazuri, laana haitatoka kwako na dhambi haitatoka kwako. Kwa hivyo tujifunze kuomba msamaha, na mtu kama amekutendea wema, kumbuka ya kwamba wema hailipwi na mabaya. Kumbuka ya kwamba mtu akikununulia soda kwa mfano, mtu amekununulia soda, unakunywa hii soda, baada ya kumaliza unamgonga kichwa na hiyo chupa. Kumbuka ya kwamba hata kama hatakufanya chochote, lakini laana itakufuata kwa sababu jambo kama hilo, hiyo ni dhambi ambayo inachukiza Mungu mbaya sana. Na ukumbuke ya kwamba sasa hapo utaona mazuri katika mambo yako yote. Kwa hivyo kila mtu aweze kutenda wema, na mtu kama amekufanyia mazuri, mazuri inalipwa na mazuri. Laana itakufuata mali, laana inakufuatia ni hapo ya penye sasa mtu amekufanyia mazuri na wewe unalipa na mabaya. Kwa hivyo tujaribu tuombeane msamaha. Mwaka ujao tukianza, tuanze kama tayari tumesamehewa na sisi tu watoto wa Mungu ambaye Mungu anaita ni watoto wake. Kumbuka Mungu akikuita mtoto wangu, we unaita Mungu Baba, mambo mazuri yatakufuata na yale laana yote itaondolewa. Kwa hivyo tafadhali tuombeane msamaha na tuweze kukumbuka ya kwamba Mungu Baba yetu lazima tuombeane msamaha ili tuweze kuhisi vizuri kama wale wamebarikiwa. Kama umebarikiwa ndugu, chochote ambayo umeguza imebarikiwa, lakini kama umelaaniwa, chochote ambayo unaguza imelaaniwa. Kwa hivyo kila kitu yako italaaniwa. Kwa hivyo tuchunge laana. Kwa hivyo tuchunge laana ili mwaka ujao tuwe watu wa Mungu ambaye ni wasafi, tujitenge na dhambi ili tuweze kufuata Mungu yaliye hai, Mungu ambaye haonekani, Mungu ambaye ni roho tu na hana mwili. Na ukumbuke kila mwenzako umheshimu, kwa sababu usiseme ya kwamba unaogopa Mungu na mwenzako ambaye ni binadamu kama wewe unadharau. Mungu ametuumba katika mfano wake. Kwa hivyo mimi ni mfano wa Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Kama nampenda Mungu na wewe unapenda Mungu, basi tuheshimiane na tusameheane na tupendane. Upendo imemaliza yote. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki mwaka mpya yenye mafanikio na furaha na mazuri tele tele. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki.